Tarehe 2 2024 hadi leo tarehe 9 Disemba 2024, ambapo ndio kilele cha sherehe za uhuru wa Tanzania bara. Katika siku hizi saba, shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo bonanza la michezo, mdahalo na shughuli za usafi wa mazingira katika masoko na upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Morogoro. Kauli ya maadhimisho haya ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi wa Morogoro, wilaya ya Morogoro ni wilaya zinazopatikana katika mkoa wetu wa Morogoro ambao wananchi wake walitoa mchango mkubwa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kutokana na wananchi wake kushiriki kikamilifu katika kuunga mkono jitihada za kudai uhuru zilizoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu wana mdahalo huu, washiriki tulioshiriki wote kwa pamoja, mkoa wa Morogoro ulikuwa na viongozi mashujaa walioshiriki kikamilifu katika mapambano ya kuondoa wakoloni, akiwepo Chifu Patrick Kunambi na ndugu Zuberi Mtemvu. Baada ya uhamasishaji mkubwa kwa wazawa ulileta chachu kubwa katika kudai uhuru iliyokuwa Tanganyika chini ya uongozi wa Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao umepatikana tarehe 9 mwaka 1961. Mkoa wa Morogoro chini ya watawala wazalendo ulianzishwa rasmi mwaka 1961 na kupata mkuu wa mkoa wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Mheshimiwa Suleiman Kitundu na kufuatia na wakuu wa mkoa 21 na wakuu wa mikoa 24 hadi sasa. Morogoro oye! Katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, wilaya ya Morogoro kwa kushirikiana na wananchi imepata mafanikio mengi ambayo tunajivunia mafanikio haya. Mafanikio haya yamepatikana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na hii ya sasa ya sita. Aidha, wadau wa maendeleo waliopo ndani ya nje ya wilaya yetu ya Morogoro, zikiwepo asasi mbalimbali, madhehebu ya dini, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wamechangia kwa mafanikio makubwa maendeleo ya wilaya yetu ya Morogoro. Tija imeongezeka katika sekta mbalimbali zikiwemo na uanzilishaji huduma za jamii, utawala bora, ulinzi na usalama kwa ujumla. Mafanikio hayo yamejitokeza katika kila sekta na baadhi yake. Eneo la viwanda katika miaka 63 ya uhuru yetu imepiga hatua kubwa. Halmashauri zetu imeitikia wito wa kuipa kipaumbele sekta binafsi katika kuimarisha uchumi na kujikwamua na umaskini. Katika kukuza uchumi kupitia sekta ya viwanda vya uzalishaji bidhaa mbalimbali kutokana na fursa za malighafi zinazozalishwa ndani ya wilaya yetu ya Morogoro na mkoa wa Morogoro, lengo la kuongeza bidhaa na thamani, value added, ambapo wakati wa utawala wa mkoloni mpaka tunapata uhuru 1961 hapakuwa na kiwanda kikubwa na vya kati hata kimoja wakati wa uhuru. Na sasa mwaka 2024 viwanda vikubwa vipo 10, viwanda vya kati vipo 5 na viwanda vidogo vipo 452. Muhimu sana ni kwamba viwanda vingi vinamilikiwa na Watanzania wenyewe na hivyo kutoa ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania. Kwenye eneo la nishati kwa maana ya umeme, wakati uhuru wa mwaka 1961 maeneo mengi ya wilaya ya Morogoro hayakuwa na umeme wa gridi ya taifa. Katika kipindi cha miaka 63 maeneo mengi ya wilaya ya Morogoro yamefikiwa na umeme wa gridi ya taifa. Aidha, kwenye mitaa 271 ya manispaa ya Morogoro imesambaziwa umeme katika wilaya yetu ya Morogoro. Ndugu wananchi na ndugu wa Tanzania, mwaka 1975 kwenye sekta ya elimu, eneo la manispaa ya Morogoro ilikuwa na shule 8 tu za serikali, na kwa mwaka huu 2024 ina jumla ya shule za msingi 128. Kati ya hizo shule za serikali ni 75 na shule binafsi ni 53.
Miundombinu ya vyumba vya madarasa kwa mwaka 2024 ni 839, wakati 2019 ilikuwa ni 643. Nyumba za walimu mwaka 2024 ni 81, mwaka 2019 kulikuwa na nyumba za walimu 70 tu.